Ati na kila mtu atauchukua.
Johnte, leo ni Sunday, si uko na advice yoyote kwa mafans wako?
Leo nataka tu kushukuru Mungu kwa kunipea uhai na kunyima wengine.
Kunyima wengine.
My lord.
Yes. Juu mimi ninarauka hata duniani, kuna wenye walirauka wakajipata mbinguni. Na kuna wenye bahati yao ilikuwa mbaya zaidi wakajipata jehanamu. Sasa wanaangaliana macho kwa macho na Ibilisi. Nakosa. Ui. Mungu asante kwa kunipea uhai leo. Hey. Oh, mi sinanga uhai, si ndio?
Yeah, haunanga.
Natumia uhai yako. And by the way, tunatumia uhai moja na wewe. Lakini hujui hata kama tunatumia uhai moja na wewe, maisha yetu ikiisha, kila mtu atauchukua mzigo wake. Na kila mtu atauchukua. Oja, mzigo wako ni mzito.
Yako sio mzito.
Nini? Kijana roho safi. Kijana mbinguni direct. Eh? Mungu asante kwa kupea ujana uhai na afya. Juu ukichukua maisha yake ni kama tu umechukua yangu.
My lord.
Si ndio? Mungu huyu jamaa sikuwa simpendi hata kidogo. Lakini mweke tu usalama juu yangu. Juu yangu tu. Asante mkuu. Sikia hii, sikia hii, sikia hii. Hii ni ya mkuu. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Ni wewe.
'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my heart relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed.
Sisi wote. Amazing grace, how sweet the sound
that saved a wretch like me.
I once was lost, but now I'm found.
I was blind, but now
I see.
Ni hivyo Johnte.
Awolan.